Shukran. Naam. Na maneno pia ongeze. Asiseme salamu alaikum na kwa maneno na kadhalika kwa mukhtasari. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama wakati naingia katika hili eneo, bushra niliyoipata, nilijiona napanda barabara ya Khalili Ibrahim alayhi salam. Unapokuwa unapanda kwenda haram, ile barabara unapopanda unakutana na Waislamu wamekaa pembezoni mwa nyumba, pembezoni mwa majengo. Kwa hivyo nilivyokuja nilitegemea nitawakuteni ndani, lakini mwakuteni nje kama watu waliokuwa Makka muda huu mchana wa leo wakiwa wanazunguka Kaaba. Sallu ala rasulillah. Mimi naitwa Jamali, baba yangu anaitwa Juma, baba yake anaitwa Muhammad, babu yake anaitwa Kuwingwa, baba yake anaitwa Kibara, kabila yangu Msumbwa. Nakaa kijijini Manyoni, lakini mtoto wa Ilala, mjumbe baraza la masheikh wilaya ya Manyoni. Lakini nimekimbiza mwenge wa uhuru kitaifa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2007 kitaifa. Wakati tunakimbiza mwenge tuliwakataza watu na zinaa, ndio ujumbe ulikuwa mkubwa, kuwakataza watu na kuzini ndo kinga ya kwanza kuepukana na ukimwi. Kabla hujavaa kondom, kabla hujavaa chochote, kinga ya kwanza acha zinaa. Lakini la pili ni katazo la Mungu pia, japo tulikuwa tuna mwenge wa serikali, tulikataza rushwa. Arrash walmurtash fi nar, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanakwenda motoni. Tulisimama tukazinadi hadithi za Mtume Muhammad, tukasimama tukazinadi aya kupitia mwenge wa uhuru. Baada ya hapo, juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua umoja wa wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, TAUTA Chato. Mimi ni mkuu wa mipango na uchumi TAUTA. Mimi mkuu wa kitengo cha mipango na uchumi TAUTA, umoja wa wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Mmoja katika namba kubwa aliyekuwepo ni Mheshimiwa Chumu, na wale wote ambao niliambatana nao wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, alikuwa anaongoza ni Kanali Mokibui aliyekimbiza mwenge 1994. Huyu ndiye aliyemkabidhi Rais Mwinyi mwenge akiwa na Mheshimiwa Juma Chest, makamu mwenyekiti wa TAUTA Taifa. Walikuwa wanne, mmoja akafa, mmoja akashindwa safari. Vidume hao wawili ndio walimkabidhi Rais mwenge wa uhuru mwaka 94. Yeye ndo alikuwa kanali akiongoza msafara. Nimeachana nao Dodoma, nikapanda basi Chihola, nikashuka Chalinze, nikakimbia hapa, nikasema nitawahi dakika mbili za mwisho kwenye hadhara. Nikamkuta shekhe yuko nje, hajui kama ninakuja, akanipokea, ndio chakula kinatengwa na mimi nikala chakula. Nimeambiwa dakika zangu ni mbili, kwa sababu nimeshamaliza dakika hizi, lakini niseme neno moja kwa ruhusa ya shekhe. Kwa nini imepatikana korona? Ndio mada nimekuta ikizungumza. Elimu hii sio wanazo wazungu tu, zipo ndani ya Uislamu. Kwa nini imepatikana korona? Korona imepatikana kwa sababu watu wameacha silaha. Silaha yenyewe ni ipi? Udhu. Mkiuacha udhu, mmeacha silaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremsha wadudu wadogo sana ambao wakiingia kwenye mapafu wanauma kuliko nyuki. Udhu unaanzia kwenye viganja vya mikono. Kinga ya kwanza leo unaambiwa uoshe mikono. Uoshe nini? Mikono. Tayari Uislamu ulishaeleza Kuchukua udhu kabla ya hii kinga ilokuja. Ya pili, kuosha mdomo wako, kuosha pua yako, kuosha uso wako, kuosha mkono wa kulia, kuosha mkono wa kushoto, kupaka maji kichwani, kuosha masikio yako, kuosha mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Hapa tayari wewe umeshavaa silaha. Wangapi leo wanavaa silaha? Ukiacha kuchukua udhu utakufa na korona. Hii ndio kinga ya kwanza. Ya pili, wazungu hawawezi wakawaueni nyie. Mna nini cha kuwaua? Watengeneze vitu vya kuja kuwaua nyie. Tunauana sisi kwa sisi kwa sababu hatutaki kuacha uchawi. Siri. Baada ya kusema haya, tuchukue udhu mara kwa mara, lakini na katenki pale ka sanitizer, ukiwa unajisikia vizuri unakuja unapuliza mikono yako. Mimi nimechanja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu na yeye amechanja. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Kidago amenahisi ya shekhe wangu, rafiki yangu, mimi rafiki yangu shekhe. Msione namuita hivi, mimi rafiki yangu. Kaja nyumbani kwetu hata sijamwandikia barua wala sijamwandikia message. Kaja na watu zaidi ya 20 walikula na kunywa. Alafu mie nimezaliwa nimekuta mali, baba yangu kafa miaka ishapita. Mimi na miaka 13 nimelelewa yatima. Ukija Manyoni pale baba yangu ndio alikuwa na nyumba kuliko watu wote pale mjini. Na usio ufahari huu, fa amma bi ni'mati rabbika, simulia mali ya baba yako wewe. Simulia mali ya baba yako. Mmekaa wanyonge wanyonge Waislamu, mmekaa kama mna dhiki dhiki. Wakati Waislamu wakikutana 25 alfajiri, wakikutana 25 adhuhuri, laasiri, magharibi, isha, wakatoa 200 200 tu. Bei gani? Bei gani? Semeni 200 200. Kuna mmezuiwa kutoa sauti nyie, kwani nyie wanawake? Nyie si wanaume? Toeni sauti. Wakitoa shilingi ngapi? La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa. Hamtokuwa na khairi yoyote ila patikane mmoja aamrishe sadaka. Hapa leo mimi nikiamrisha sadaka hapa mnaweza mkakimbia nyie. Maana hamtembei na hela. Baada ya kusema haya, mkikusanya 200 asubuhi ya alfajiri, adhuhuri 200 200, laasiri 200 200, magharibi 200 200, isha 200 200, watu 25 mtakuwa mmekusanya kila sala shilingi 5,000, mara tano ni 25,000, mara siku 30 107,050. Mara mwaka mmoja mna milioni 9 msikitini kwenu. Je, kwenye akaunti mna milioni 9? Hamna eh? Mnasubiria vita kugombana eh? Nani awe imamu hapo ajue hata Al-Fatiha eh? Twendeni tukasome kwa Sheikh Kidago uchumi. Yeye ndo mwanasayansi wa hilo. Huwa mimi sipiwagi maiki. Nikipewa maiki na haribu uwanja. Wazee naomba radhi sana, mimi mtoto wa kijijini eh. Dakika zangu 3. Bashiri njoo. Huyu bwana tuliambiwa aoe Manyoni, lakini mpaka dakika hii anajichelewesha mwenyewe. Watoto wazuri wa Kiarabu wako Manyoni, njoo uoe bwana. Afu binti yangu anaitwa Zainab, ame specialist biolojia na fizikia. Mtafutie mwanao wanaume wazuri wanaojua Qur'ani waoe. Karibu bwana. Sheikh amesema niwaambie mkachanje. Sheikh Kidago kanaambia chanjeni. Hakuna mahala. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Bila shaka mauti mnawakimbia mtakutana nayo. Unakimbia sindano, kufa utakufa tu wewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Jazakallahu khair. Shukuru. Nadhani kiasi ambacho jua hatukulisikia tena. Allah kulipe khairi bwana. Sheikh Abdallah, tumalizie hadhara.